Yuko bwana mmoja anaitwa Ikiba, Mohamed Ikiba, alimdanganya mkuu wa mkoa wangu Dar es Salaam kwamba ana eneo anataka kumpa. Lile eneo si lake, ni la wananchi, na wizara ilikuwa imeshaanza kushughulikia hiyo kero, na bahati mbaya alivyoona msimamo wa wizara, tunajua msimamo wetu kwamba sisi tunaposimamia kero mara nyingi tunasimamia haki za watu. Lile eneo lina wenyewe, na hata alipowapeleka mahakamani alishindwa, na judgment ninayo hapa, alishindwa kesi, na akijua kwamba ameshindwa hata kesi bado aliendelea kumdanganya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nataka kuwaambia mliokwenda kule kwamba lile eneo si la huyo aliyempa mkuu wa mkoa, ni eneo la serikali. Sisi wizara na serikali ndio tunalisimamia lile eneo. Tutateke interest za wananchi waliopo pale. Kama kawaida yetu tunapotatua migogoro, kwanza tunatekeleza interest za wananchi waliopo pale kwenye eneo lile. Pale pale kuna wananchi tayari tunawatambua. Kwa hiyo sisi ndio tutakaochunga interest za wale wananchi wanaoishi pale. Na eneo jingine lililobaki tulikuwa na nia ile ile kama ya Makonda ya kuweka eneo la viwanda. Tutaweka eneo la viwanda kwa utaratibu wetu wa kiserikali, litasimamiwa na viwanda vitaendelea. Kwa hiyo nia ya serikali ya kuweka viwanda iko pale pale, lakini eneo hili sasa ni la serikali, halijawahi kuwa la yule mtu, kwa sababu hata kesi alishindwa. Kwa kweli ningelaani watu wa namna hii wanaofikiri wanaweza kuwatumia viongozi wa serikali kutakatisha uchafu wao. Sasa amekwenda amejitolea kutoa ardhi, lakini ardhi si yake. Lakini bahati nzuri Makonda alimwambia akigundua kwamba anamdanganya, anampiga changa la macho, atachukua hatua. Sasa mimi nitamsaidia Makonda kuchukua hatua juu ya mtu huyu. Nitamsaidia kwa sababu mimi ndio nina vielelezo vyote vinavyojulikana kwamba alimdanganya, na lazima tumchukulie hatua huyu mtu. Hawezi kufika mahali anaweza kudanganya viongozi wa serikali. Katika maeneo kama haya, si vibaya kwa mtu mwananchi aliyewahi kuchukua eneo kutoa msaada kwa serikali. Inawezekana. Hata vijijini kule unakuta mtu ana shamba lake, anatoa shamba lake kujenga shule ya msingi. Ni jambo la kawaida. Lakini lazima utoe kitu kile ambacho unajua ni chako. Lakini pamoja na kushindwa wewe kwenye mahakama, bado unakwenda kutoa eneo si lako. Anataka kuendelea kutugombanisha sisi na wananchi. Sasa nataka kuwaambia wale wananchi wa Kigamboni, serikali hii itasimamia maslahi yao. Wale wote ambao tunawajua na majina yao tulishakuwa nao, wana maeneo yao pale, serikali hii itasimamia maslahi yao. Lakini eneo lile lililobaki litapangwa na kupimwa kwa utaratibu ambao wizara inajua. Tunajua nani tunashirikiana nao katika kupanga na kupima, alafu tutalifanya eneo la viwanda kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ndoto zake. Na hizi ndio ndoto za rais. Tumeshapanga eneo moja na eneo hili jingine tutaliongeza ili angalau watu wawekeze zaidi katika viwanda katika eneo lile la Kigamboni. Na hili bahati nzuri imepatikana ni jirani zaidi. Ilikuwa ni ndoto yetu muda mrefu, lakini tulisubiri kutekeleza kwa sababu kulikuwa na kesi mahakamani ambayo huyu mwenyewe aliwashtaki wananchi, lakini kesi ameshindwa yeye, na ameshindwa kwa sababu hakuprove popote pale kwamba anamiliki lile eneo, hana kielelezo, na ndio maana kesi ikawa dismissed. Kwa hiyo nataka kuwaonya watu wote ambao wanafikiri wanaweza kucheza mchezo kwenye ardhi. Sisi tuna macho, tuna mikono kwenye ardhi yote ya Tanzania. Mtu yoyote atakayedanganya kwenye kona hii tunamjua. Huyu ni mmoja, lakini wako wengi wanaodanganya danganya namna hii, na wengine wanapora ardhi za watu maskini zaidi, tunawatambua. Kwa hiyo huyu nataka ajue huko kwamba sisi tunamchukulia hatua kwa kumdanganya mkuu wa mkoa, wakati alijua kwamba hana kesi na kesi ameshindwa eneo lile. Bora angenyamaza tu, lakini kwenda zaidi, kwenda kudanganya wakati una judgment ni kosa kabisa, kwamba wewe huheshimu hata vyombo vingine vya serikali vilivyotoa hukumu, na wananchi wale huwajali ambao wana eneo lao. Wale wananchi wangeweza kufanya fujo pale, lakini walimheshimu mkuu wa mkoa kwa sababu walijua hana kosa. Ni huyu mtu amekwenda kumtoa mkuu wa mkoa ofisini kwenda kumpa eneo wakati hana lile eneo. Kwa hiyo nitaka niseme hili, maana niliona gazeti moja la Mwananchi Mwishoni kule mliweka closure inayosema mna mashaka mashaka. Sasa mashaka yenu yametimia, kwamba ni kweli mashaka yenu yalikuwa sahihi, ili eneo si lake, ni eneo la serikali, lakini partly kuna wananchi mle ndani ambao wana maeneo yao wanayamiliki. Hilo sasa ni jambo la serikali na sisi tunalisimamia kutoka hapa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao na nia njema ya RC wa Dar es Salaam inaendelezwa, lakini kupitia ardhi halali ambayo ni mali ya serikali.